Inua hali ya maendeleo ni mfano huu wa chuo hii ya Kwale Teachers Training College. Kwa sababu tulipoanza kazi na gavana wetu huyu akiwa naibu wangu, tulisema Kwale haitachekwa tena, na tukasema elimu iwe namba moja. Mbali ya kulipa karo, tukasema tuanzishe chuo hii ndio wanafunzi wa Kwale waweze kusoma na Wakenya wasome. Mimi nataka kuchukua nafasi hii, Your Excellency, kuwashukuru ile jamii na wale wazee na kina mama ambao walipeana hii shamba ya ekari 72, na leo Mheshimiwa Rais tukiwa hapa tunatengeneza historia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi nafahamu wewe umetutembelea hapa mara nyingi, umekuja Vigurungani, ukaingia Nyalani na leo uko hapa Bang'a. Mimi kwa sababu ni mtu wako wa mkono, ninajua mipango ile inaendelea kwa baraza la mawaziri, ninajua mipango ile unatekeleza kwa Wakenya. Mimi ninajua hii college yetu haitabaki vile ilivyo. Hii Kwale County haitabaki vile ilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru zaidi kwa sababu mbali na kwamba ni waziri wako, lakini pia umenipatia uaminifu mkubwa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, mambo ambayo nisingesema kaunti zingine, hapa ninaweza kusema. Kutoka niwe waziri wako, umenipatia nafasi ya kuhudumia marais nikiwa escort of honor marais kama 9, ambayo hiyo ni imani kubwa sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa nataka kuuliza wananchi wenzangu hapa, wananchi wa Kwale, wananchi wa Pwani, hatuna sababu 2027 kuangalia kwingine. Hatuna sababu 2027 kusikiza umbea, vikaragosi na vinyago. Ile ambayo inastahili ni kumuunga mkono Mheshimiwa Ruto ili aweze kuendelea kuwa rais wetu. Na ndio maana hawa wananchi wanasema ni tolwa, kwa sababu hakuna kizuizi. Huyu gavana wetu amekuwa ni gavana bora kwa utendakazi na kuunganisha hawa viongozi, na maendeleo yote ambayo anafanya hapa, hakuna sababu nyingine ya kuanza kufikiria tofauti. Tunajua kwamba kuna wengine wana hangover ya mwaka jana, tunajua kuna wengine wana mambo mengi wanakuja kinyume nyume, wengine wanajiita mlumbi, lakini mlumbi kama hayuko meza hii na rais ndiyo huyu, ataenda kuyalumba ya wapi hao maneno yake? Si meza ndiyo hii? Meza ya utetezi si ndio hii? Hizo haki zinazodaiwa si ndio hapa? Wananchi, mimi nawashauri tusije tukawekwa kasumba ya ukabila, tusije kuwekwa kasumba ya kugawanya hii Kwale kwa makundi tofauti. Tunataka Kwale hii izidi kwenda mbele zaidi, na haiwezi kuendeshwa na mambo ya kutafuta walumbi ambao hawakai hapa. Si kama walumbi wanalumba maneno wangekuwa hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi zaidi, ni heshima kubwa na ni nafasi yangu sasa kukuita hapa ili uweze kuja kuzungumza na wananchi wa Kwale. Welcome, Your Excellency.
Mheshimiwa Mvurya, tafadhali.